Imekuwa miaka 18 ya uponyaji, ukombozi, ishara pamoja na miujiza, Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni.
Kwa majina ni Archbishop Samuel Musa, niko na mke mmoja naye ni Apostle Ann. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi kanisa inaitwa Jesus Love Ministries. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama upendo wa Yesu ama huduma katika upendo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo jina Yesu alinipatia wakati ule aliponiita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakunipa immediately. Kwanza niliingia katika wokovu na nikiendelea katika wokovu ikiwa chini ya wachungaji wengine, basi Mungu akanipa ile jina Jesus Love Ministries. Maana nilikuwa natembea kwa barabara nikasikia sauti ya Mungu ikiongea hapa juu yangu ikiniambia, mtumishi wangu, jina la kanisa. Wakati ule nilipewa Umoja, lakini baadaye tukatoa kwa ajili ya registration, sema kanisa inaitwa Umoja Jesus Love Ministries. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale Mungu akarudi akaclarify kuwa Jesus Love Ministries. Love means upendo ule wa Yesu, si upendo wa shetani.
Kawa na vita mwaka fulani, tukawa tukiomba na intercessor tu, na nikasema hakika Bwana, iwapo tanyamazisha maadui zetu. Hayo ni maombi ya nadhiri. Iwapo Bwana adui zetu watanyamaza, na iwapo Bwana tutakuwa chini, tutakuwa juu. Maana adui alikuwa naomba maombi nasema hivi ya kwamba tutakuwa chini, ya kwamba tutaisha, ya kwamba tutajenga hekalu, fedha tutatoa wapi? Tukasimamisha nadhiri mbele za Bwana tukisema, iwapo Bwana adui zetu watanyamaza, iwapo Bwana utatupa neema ya kujenga hekalu lako, iwapo Bwana utafanya, nasi tutakutumikia, nasi tutakutolea katika jina la Yesu Kristo. Naona vile Mungu amefanya kazi. Naona vile Yesu amefanya kazi.
Mahali tumefika kwa hakika, kama sio Mungu hatuwezi kufika.
Ibada za katikati ya wiki, ibada za jioni, mikesha, tukivuka miaka, Baba amekuwa nasi, hajatuacha. Amekuwa akitumia watumishi wake Archbishop Samuel Musa na Apostle One Kilonzo kwa ajili ya ukombozi wa maelfu ya watu.
Wengi walikuwa na high blood pressure ukawaponya, wengi walikuwa na sukari ukawaponya, wengi walikuwa wazimu Bwana ukawaponya.
Kuna mtu atapona leo.
Kila mapepo, kila maroho, toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, toka sasa, toka sasa.
Kuna mtu atainuliwa na Bwana leo. Haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida.
Natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru kila mapepo, maroho, toka kwa anga yake in Jesus name.
Haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida. Oh. Oh.
Total deliverance, total deliverance, total deliverance.
Haiwezi kuwa ni ibada ya kawaida.
You are free.
Wakati Roho Mungu anaposhuka kwa maisha yako, things must be changed.
Uko huru sasa in Jesus name. Total deliverance. Uko huru sasa in Jesus name.
Things must be changed. Ribakatarabo.
Total deliverance, total deliverance, total
Ribazeketerebasatarabo. Oh.
in Jesus name.
Oh. Thank you, Jesus.
In Jesus name.
Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba mbele za Bwana.
Total deliverance, total deliverance, total deliverance.
Roho Mungu hawezi shuka kwako na ubakie kuwa vile.
You are free. You are free now. You are free now.
Huwezi bakia kuwa vile.
You are free now. In Jesus name.
Nguvu ya Mungu haiwezi shuka ubakie kuwa vile.
In Jesus name. You are free. You are free now.
Oh.
In Jesus name.
Shekinah glory.
Total deliverance.
Maana hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila uwepo wako. Hatuwezi bila neema yako.
Zaburi 118 mstari wa 23.
Hatuwezi bila kibali chako. Yesu Bwana, tuongoze Baba.
Haya ni matendo ya Bwana, nayo ni ya ajabu machoni petu.
Tumpe nini ila sifa na shukrani zetu?
Jina ni Magdalene. Nilikuja hapa last year mwezi wa 5 na sikuwa na mtoto.
Na hukuwa na uwezo wa kupata mtoto.
Na sikuwa na uwezo wa kupata mtoto.
Ulikuwa umekaa for how long ukitafuta mtoto?
For almost 1 year. Na nilikuwa kwa ndoa. Sasa mtumishi wa Mungu alinitabiria akaniambia mwaka kama huu nitakuwa nanyonyesha.
Mwakani wakati kama huu utakuwa unanyonyesha.
Na kwa kweli mwakani kama huu niko na mtoto.
Okay, niliingia kwa hii madhabahu 2019.
Yes.
Nilikuwa mgonjwa sana. Nilikuwa na high blood pressure. Ilikuwa inanisumbua sana hata nikienda hosi naambiwa imekuanza mapema sababu wanasemanga ni ya wazee.
Sana.
Sasa vile tulipeleka watumishi wa Mungu pale tulikuwa tunaishi huko Machakos.
Yes.
Tukaomba, watumishi wa Mungu wakaniambia hayo tu ni maroho yataisha. Na kweli yaliisha. After 3 months nilipona kabisa.
Makofi kwa Yesu. Hatulipangi watu washuhudie jamani.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Nikija kwa hii kanisa nilikuwa nimekonjeka miguu.
Ndio.
Nilikuwa nimefikia kiasi ya kwamba kutembea nitatembea nimeshikilia mti.
Yeah. Na ulishika kweli.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na sikupona hapo hapo.
Yeah.
Niliendelea na kuingia kwa nyumba ya Mungu.
Ndio.
Lakini baada ya miaka 2 nilikuja kustukia nimeshapona.
Hata ukasahau.
Hata nilikuwa nimesahau. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Kwa hakika mimi sikuwa najua kama niko mjamzito.
Yes.
Na nikakaa, mama akaniambia nizidi tu kuingia kwa nyumba yake.
Amen.
Maadui walikuwa wamejiinua wakisema sitawahi zaa.
Watu walikuwa nasema hatawahi zaa.
Lakini kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu ambaye ni Mungu, mama, Mungu akubariki na akuzidishie na akuinue zaidi na zaidi.
Amen. Na sifa zote zimrudie Mungu aliye juu mbinguni.
Kupitia kwa mama nilikuwa nakuja Tuesday, Wednesday, Thursday kila siku.
Alikuwa anashinda kwa nyumba ya Bwana.
Nilikuwa hapa 2015.
2015 ulikuwa kwa hii kanisa. Ehe.
And then la 2015, then kuna siku nilikuja nikatafuta sana cause nikapata sijui.
Oh, from 2015 ukapotea. Lakini ukarudi ndio ukuje kwa kanisa. Ukatutafuta huko tulikuwa au kutupata. Ehe.
Nilikuwa natafuta mtoto kijana for so many years.
Yeah. Oh, for so many years ulikuwa unatafuta mtoto kijana na ukaingia kwa hii kanisa 2015. Ehe.
Nikaombewa na mtumishi wa Mungu.
Ukaombewa na mtumishi wa Mungu.
Na Mungu akanibariki na mtoto kijana.
Kijana ukapata. Aya, shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Sio mimi natenda, Yesu ndiye anatenda ndani ya mtumishi wake. Maana wakati wote Mungu ni mwaminifu. Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Yesu. Yesu ana uwezo wa kufungua njia. Yesu ana uwezo wa kufungua milango mahali kunaonekana hakuna milango. Yesu anaweza kufanya milima kuwa tambarare.
Na sasa ni wakati wa kumsifu na kumsherehekea Yesu Kristu tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka wa 2025. Barabara zote zinaelekea Jesus Love Ministries Tasia mjini Nairobi. Usikose.